Kutokea Msekwa, Mheshimiwa Boniface Butondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kumekuwepo na ahadi za viongozi wetu wakuu wa serikali, na ahadi hizi zimekuwa zikitolewa tangu awamu ya 4, awamu ya 5 na sasa awamu ya 6. Na ahadi hizo zimekuwa haziko katika mkakati mzuri wa kuziratibu na pengine kuweka bajeti kwa ajili ya kuzitekeleza. Nini mpango mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba sasa ahadi zile zote zinaratibiwa nchi nzima na kuwekewa mkakati wa kibajeti ili mradi ahadi hizi ziwe ni ahadi zinazotekelezeka? Asante Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mhandisi Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Boniface Butondo, mbunge wa Kishapu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Boniface Butondo kwamba ahadi zote zinazotolewa na viongozi wa kitaifa zimeratibiwa na kwa kweli tunazifahamu, na ndio maana tunakuwa tunazitambua kwamba zinatakiwa zitekelezwe, na zikishatolewa ahadi kinakuwa ni kipaumbele. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwahakikishie mbunge kwamba kinachogomba hapa wakati fulani huwa ni bajeti, kwamba unapanga lakini tutegemea na bajeti ya serikali. Kwa hiyo ahadi zote ambazo zimetolewa zikiwepo na ahadi ambazo zimetolewa katika jimbo lake tunazifahamu na tumeziratibu na zingine tumezipangia bajeti. Kwa hiyo ndio maana tunasema kulingana na upatikanaji wa fedha zikipatikana, miradi yote ambayo waheshimiwa viongozi wetu wa kitaifa wamezitoa tutaitekeleza. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.